Wachezaji wa Young Africans. Ulikuwa ni utofauti pia Wilson, ambao jana tumeushuhudia ikilinganishwa na siku ya Simba Day. Ilikuwa jeshi la mtu mmoja, jana lilikuwa jeshi la watu.
Sasa hiyo si kama msimu uliopita tu.
Msimu uliopita, msimu uliopita ndo alikuwa
Msimu uliopita alikosekana Haji.
Yes.
Lakini the rest nafikiri walikuwa ni vile vile.
Kwa maana alikuwepo ni Ally Kamwe alikuwa msimu uliopita.
Eh? Yaani tofauti ni Haji Manara.
Ila Ally Kamwe alikuwepo msimu uliopita, si ndio?
Ali Shabani alikuwepo ndio.
Alikuwepo Ali Shabani Kamwe.
Ndio.
Kwa hiyo safari hii Ali ameenda wapi kwanza? Mbona hapo tuanzie hapo hapo kwanza Wilson. Tumemtafuta sana uwanjani. Ali Shabani Kamwe yuko wapi?
Namba ya Ali wewe unayo?
Mimi namba ya Ali. Mara ya mwisho Ali nilimuona kwenye usiku wa tuzo.
Sio ulimuona tulionana, maana nilikuwa na wewe.
Tuliona kwenye usiku wa tuzo. Baada ya hapo mimi uwanjani nimemsaka sana kwa tochi, sijamuona Ally Kamwe. Au na yeye alisahaulika kama nyanda wa mpira.
Ali kama aishi tu.
Hivi vilabu hatari sana,
Hizi timu bwana. Unajua utofauti wa Simba na Yanga. Yaani kuna mstari mwembamba sana. Umeelewa? Yaani kuna mstari mwembamba mno baina ya Simba na Yanga.
Ambao unawatofautisha.
Ni mwembamba sana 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 sana. Yes.
Tigana, hivyo kwa sekunde chache tulizonazo hapa tuzungumzie pia hili.
Yes.
Alikuwa miongoni mwa wachezaji of course ni miongoni mwa viongozi kutokea idara ya habari ambao walihamasisha kwa ukubwa sana tukio hili, na pengine ujazo wa wananchi wengi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ulichagizwa na yeye pia kuto kupewa thamani yake pengine pale uwanjani kwa miongoni mwa watu ambao walifanikisha lile tamasha, linatoa tafsiri gani aidha hata kwa kutajwa tu ndani yake?
Yes, katika maisha ya kawaida unaweza ukafanya mambo makubwa. Ukiona mtu anashindwa kutambua, ku acknowledge mchango wako, inaonekana kuna kitu hakiko vizuri kwake. Kwa Ally Kamwe kutokuwa sehemu ya event ile, hasa kwenye utambulisho mama, ina disappoint sana. Inawezekana kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia halijaja hadharani, lakini kwa dalili hizi itoshe kusema kuna kitu hakijakaa vizuri kati ya yeye na waajiri wake.